Moja, kuja kuwathibitishia kwamba rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan ni rais jemedali na ambaye mwendo wake ni ule ule, na ndio maana ana salamu yake, anasema akikusalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unajibu nini? Kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndio maana mjafunga hii migodi yetu, ndio maana mjafunga shughuli zenu mlizonazo, ni kwa sababu kazi inaendelea. Sasa kama kazi inaendelea, sisi kama serikali na kama viongozi ambao tumetumwa tuje kwenye maeneo haya, tutahakikisha mchimbaji mdogo mdogo anaendelea kulindwa kwa sheria zilizopo za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini zaidi, huwa bado mimi nasikitika kidogo tukiambiwa kwamba bado kuna watu wanatorosha madini. Wenzetu hawa viongozi wetu walirekebisha sheria hizi ili angalau ninyi wachimbaji wadogo wadogo muweze kuchangia kodi, lakini mchangie kodi kidogo tofauti na ilivyokuwa awali. Kwa hiyo mkimwona mtu anatorosha madini, huyo mtu inawezekana bado alitakii mema taifa letu. Tarehe 2 ya mwezi wa 5 mwaka 2019 tulifungua soko la madini hapa pale Chunya mjini. Tulipofungua pale tulitegemea kwamba watu wakauzie pale, lakini bado kuna tabia ya watu kuja kuwalalia hapo wachimbaji wadogo wadogo. Bei ya soko iliyopo kule sokoni na wewe unayouza hapa inakuwa ni mbingu na ardhi, na huo unakuwa ni unyanyasaji na unyonyaji. Tumesema, tumesema, tumesema. Lakini kama haitoshi, ni vizuri pengine ndugu yetu wa madini hapa ambaye ni anashughulikia mkoa huu wa kimadini akawa anabandika bei ya soko kwenye kila migodi hii, ili tuwe tunaifahamu bei hiyo, ili wewe ukiambiwa kwamba bei ya madini inauzwa labda kwa gramu shilingi 50,000, bei ya soko tunaiona pale kwamba ni 110,000. Sasa ukisema 50,000, tunajua huo ni unyang'anyi na ni utapeli ambao hauwezi kuendelezwa katika mji wetu. Kwa hiyo naomba sana wale mabloka ambao mnakuja kununua madini huku, mnakwenda kuwauzia madila au dila mwenyewe anamiliki mabloka, msiwanyanyase na kuwaonea wachimbaji wadogo wadogo. Nimeona pale jinsi mnavyochimba, mnakwenda chini hapo karibu mita 20 mpaka 25. Mnaweza mkafa kule kwa hewa chafu, mnaweza mkadondokewa na mavifusi, mnaweza mkaacha wakina mama wajane na yatima. Sasa tusipojali maisha yenu, hakuna kitu tutakuwa tunafanya na hakuna kazi kubwa tutakayokuwa tunaifanya ya kumwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Wachimbaji wadogo wadogo oye! Lakini ikitokea ukafundishwa kwenda kutorosha madini, ukafundishwa upite njia za panya kwenda kuuza madini yako, bosi amelala kule mjini, utakayekamatwa ni wewe. Kwa hiyo ni vizuri mkamalizana naye, mwambie kama una hela hapo nikuuzie wewe ndio usafirishe, ili wewe ubaki kuwa salama. Miezi michache iliyopita tulikamata watu hapa na hatutarajii tena tuwakamate. Lakini vile vile hata sisi huku tulioko huku mbele kwenye lile sakata kuna askari, kuna wakuu wa mikoa kama mimi, sijui kama mkuu wa wilaya yumo, kuna wenye viti. Sasa sisi viongozi tukiwa wachora ramani wa wizi wa madini hatuwezi kufanya kazi tuliyotumwa. Kwa hiyo tunapowaonya nyinyi msiwe wezi wa madini, kidole kimoja kinasema na nyinyi mkuu wa mkoa na wenzako msiwe wezi pia wa madini, kwa sababu tukiwa wezi sisi, nyie mtakuwa wezi zaidi, na nyie mkiacha wizi, sisi hatuwezi kuwa wezi zaidi. Kwa hiyo ni agenda Ya sisi viongozi tunaosimamia tuwe waadilifu kulinda rasilimali ili kesho tuione barabara ya lami, tuone umeme, tuone zahanati, tuone vituo vya afya, tuone mashule yanajengwa. Lakini pia tuone watoto hawa mnaowazaa wanatibiwa vizuri na akina mama wajawazito hawapotezi vifo vyao kwa sababu ya kukosa huduma za afya. Maana pia nimeambiwa mnazaliana sana. Na kuzaliana ndio vizuri, si ndio jamani? Yaani haiwezekani huo umekaa hapa mwanaume na mwanamke hamzai watoto, mnachimba madini tu, ale nani? Kwani mnamtafutia nani? Si ndio jamani? Ndio maana viongozi hawa walisema tunataka mchimbaji mdogo mdogo aishi kwa raha. Wengine nimesikia kwenye mijadala wanasema Rais Magufuli alikuwa dikteta, alikuwa sijui namna gani. Ukimwona mtu anatokea sasa hivi anaanza kuongea wakati aliyekuwa rais amefariki, ujue huo ni mjadala hewa. Mnanielewa ndugu zangu? Mjue hiyo ni mijadala. Sasa ndugu zangu, nyinyi ndugu zangu wa hapa, msijiingize kwenye mijadala hiyo. Mjadala sahihi utakaotutoa kimaisha ni kazi. Mjadala sahihi utakaotutoa katika yote ni kazi, sio mijadala hewa. Achana mijadala hewa. Mijadala hewa haitatusaidia, kwa sababu kama ni kuongea jambo lenye maana, basi ilifaa mfikishie ujumbe akiwa hai. Mkianza kueleza mambo ambayo yeye amefariki, mnaanza kueleza, mnatuchocha. Mmeelewa ndugu zangu? Akili nazo zinastaki. Tunataka mfanye kazi, na ndio maana sisi tumekuja hapa na mkuu wa wilaya na viongozi wote kuwahamasisha kwamba tuendelee na nini? Tuendelee na kazi. Pale panapopaswa tuchimbe, tuchimbe. Panapopaswa tulipe kodi, tulipe. Panapopaswa tufanyaje, tufanye. Lakini mtu asije akatudanganya tukaingia kwenye mijadala ambayo itatupotezea mwelekeo. Mjadala wa kweli ni kazi iendelee. Jamani, mjadala wa kweli, mjadala wa kweli, mjadala wa kweli ni kuuliza umeme uko wapi. Mjadala wa kweli ni kuuliza barabara mbona haijatengenezwa. Mjadala wa kweli ni kusema mbona mawasiliano hamna ya simu. Mjadala wa kweli ni kusema mbona hapa kuna watu wanatudai kodi wanatunyang'anya kwa nguvu. Mjadala wa kweli ni tupate vituo vya afya vizuri. Mjadala wa kweli tupate shule nzuri. Mjadala wa kweli tuwe na maisha bora, sio mijadala hewa. Mijadala hewa tuipotezee, haitatufikisha tunakokwenda. Nadhani mnanielewa ndugu zangu. Sangambi oye! Igundu oye! Tunataka mijadala ya namna hiyo. Hapa mimi nimepita hapa kidogo, nimeona ni kama tuna deni hapa kidogo la kuboresha barabara kwenye baadhi ya madaraja na hasa kipindi cha mvua. Lakini vile vile tumegundua pia kwamba maeneo yenye uchumi mkubwa yanakosa pia umeme, na mkikosa umeme gharama zinakuwa kubwa kwenda kupata malighafi inayoitwa madini. Haya nimeyaona mwenyewe kwa macho, na kwa sababu pia nimeambiwa mbunge ndio yuko maeneo haya, basi lazima tukae tukimbizane, tuhakikishe haya yanatekelezeka kwa wakati. Na ninyi wenzetu tunapofanya haya, mjilinde pia katika afya zenu, kwa sababu sehemu za migodi kama hii huwa ni rahisi sana watu kupata maradhi mbalimbali. Jitahidini na mjue kwamba mmepewa dhamana katika nchi, mmepewa dhamana, mmeacha mama zenu, mmeacha baba zenu, na mko hapa mkiwa na umri mkubwa na umri mdogo. Rudini pia mkiwa salama. Mmekuja kutafuta pesa, sio kutafuta maradhi. Kwamba Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia alikuja hapa kwenye kampeni mwaka jana na alilala hapa Chunya mjini, na sasa atakuja tena. Akifika hapa ametushauri sisi viongozi waliotuteua kwamba wananchi wakinyoosha bango namna hii Linaloonyesha kero zao, alafu sisi tukawa vimbelembele kuwanyang'anya mabango hayo, atatufukuza siku hiyo. Sasa mimi nataka niwaambie, mimi siko tayari kufukuzwa na siko tayari kuyaona mabango na siko tayari kuwanyang'anya.
Ongea, ongea.
Kwa hiyo hawa wenzangu wanaonisikia huku waje wasikilize kero za wananchi haraka. Akija kusikiliza Mheshimiwa Rais tumeliwa. Na mimi akiniuliza nasema ni mkuu wa wilaya huyo, nilimtuma hakuja. Kwa hiyo naye mwenzangu anajua wapi ashushe. Najua na nyinyi wananchi tunasema mkuu wa mkoa safi. Uongo bwana?